Majonzi na masikitiko nyumbani kwake seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang’ hapa Mbita. Babake mzazi David Ajwang akifikishwa katika hospitali ya Aga Khan muda mchache tu baada ya kupokea taarifa kuhusu kifo cha mwanawe.
Brought in by relatives with complaints of dizziness and shortness of breath. And he's been seen by the physician.
Nduguye Kajwang’ Moses Otieno akisema kuwa babake amekuwa akiugua ugonjwa wa sukari na alilemewa pindi tu alipopata taarifa za tanzia.
We still can't believe that he's gone. Just last weekend, he was a vibrant master of ceremony in a political event that was attended by the CORD leader.
Katika boma la seneta Kajwang’, wenyeji walimiminika na kuomboleza pamoja na familia, wengine wakibeba picha zake kama kumbukumbu za kiongozi waliomuenzi, wengine wakimkumbuka kama shujaa wa mapambano.
And we are very much sad for the demise of our leader. And we do know that we may not have a leader like him in the near future.
Nina huzuni sana kwa kifo ya Kajwang’. Sasa tunabaki bure, hakuna mtu atasema bado ni mapambano.
Fahamu vyema kuanzia alipokuwa mbunge wa Mbita, mtetezi wa haki, asiyependa kuegemea upande usio na haki, zaidi ya yote mkakamavu wa kisiasa.
Seneta Kajwang’ atakumbukwa na wengi kuwa kiongozi mcheshi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.